Jina Koffi Olomide ni moja kati ya majina yaliyowika kwa kipindi kirefu katika sanaa ya muziki barani Afrika na duniani kwa ujumla. Leo na kujuza historia fupi ya Koffi Olomide, mkongwe wa muziki aliyetikisa kwa miaka zaidi ya 30 bila kupoa. Jina lake kamili anaitwa Antoine Christophe Agbepa Mumba. Alizaliwa Julai 13 ya mwaka 1956, siku ya Ijumaa, huko Kisangani, Demokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa mila na utamaduni wa kabila za babu yake, mama yake alimpa jina la Koffi, jina lenye maana ya aliyezaliwa siku ya Ijumaa. Akiwa mdogo alipachikwa jina la Antoni Makila Mabe, likiwa na maana ya damu mbaya ya Antoni. Koffi Olomide ana asili za nchi mbili. Mama yake ni raia wa Kongo akitokea katika kabila la Songe ambalo linapatikana katika mkoa wa Kasai, wakati baba yake ni mwenye asili ya Sierra Leone. Japokuwa Koffi Olomide alipenda sana muziki, lakini ndoto zake kubwa zilikuwa awe mchezaji wa mpira wa miguu. Koffi alianza kujifunza kuimba na kuandika mashairi akiwa katika umri mdogo sana, na kuwashangaza majirani zake hususani katika umahiri wake wa kutunga mashairi kwa kupiga gitaa. Mtu wa kwanza aliyegundua kipaji chake katika fani ya muziki alikuwa ni mjomba wake aitwaye Rese Olomide, aliyepambana na baba yake Koffi ambaye alikuwa hapendezwi na fani hiyo. Koffi anakumbukwa kuwa miongoni mwa wanafunzi wenye akili sana darasani na kuweza kubahatika kupata scholarship ya kusoma Bordeaux nchini Ufaransa, ambako alichukua digrii yake ya biashara na uchumi. Mbali na shahada hiyo, pia Koffi akasomea shahada ya pili katika masuala ya hisabati kutoka chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa. Koffi alirudi nchini Kongo katika kipindi cha miaka 1970 na kuweza kujiunga na bendi ya Papa Wemba Viva la Musica, ambako alianza kama mtunzi na mwandishi katika bendi hiyo, na kwa mujibu wa Papa Wemba, huko ndiko Koffi Olomide Mopao alikokuzwa na kuwa nguli katika kuimba. Akiwa chini ya Papa Wemba akapata umaarufu baada ya kutunga wimbo ulioimbwa na Papa Wemba mnamo mwaka 1977. Koffi alitangazwa na kuzawadiwa kama msanii bora wa Kongo mnamo mwaka 1978. Mwaka 1986 tarehe 26 ya mwezi wa 11, Koffi alianzisha bendi yake aliyoipa jina la Quartier Latin, na tokea tarehe hiyo mpaka leo bendi hiyo bado inatamba. Ulipofika mwaka 1988, Koffi Olomide akawika kuwa mwanamuziki wa kimataifa akiwa na kibao kikali kilichompelekea apachikwe jina la Golden Star. Tangia miaka hiyo mkali huyo alizidi kuwika kila kukicha na jina lake likazidi pasua mipaka. Mwaka 1992, Koffi Olomide alichaguliwa kuwa mwanamuziki bora wa kiume na mshindi wa video bora katika shindano la African Music Awards lililofanyika huko Ivory Coast. Na huo ulikuwa mwanzo tu, tuzo nyingi zikafatana kama nyuki wafatavyo asali. Na katika baadhi ya tuzo hizo ni pamoja na ya mwaka 1998 alipopata tuzo ya Best African Artist na mwaka 2001 alipopata tuzo 4 za Kora Awards. Koffi Olomide Mopao anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 18 ambayo ni sawa na bilioni 41 na milioni 741 za Kitanzania. Ukiachana na sanaa, Koffi ameoa na ni baba wa watoto watano. Pia ni mfanyabiashara wa samani kwenye soko la Zando. Historia hii fupi ya nguli wa muziki imeandaliwa na kusimuliwa na IbrahimNuhu. Tafadhali subscribe katika chaneli yetu kupata simulizi nyingi zijazo. Asante kwa kunisikiliza.